Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ule msemo wa wahenga wa kusema ya kuwa akufaaye kwa dhiki ndiyo rafiki umejidhihirisha katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Yanga Africa mara baada ya mchezaji pendwa raia wa kidemokrasia ya Kongo Max Mpia Nzengeli, kiungo mwenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya sita akiwa uwanjani, kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji, kiungo mzuiaji, mwenye asili ya kucheza winga zote mbili ya kushoto na kulia, mwenye uwezo wa kucheza inside 10 kama vile playmaker. Max Mpia Nzengeli ambaye alimaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu wa 2024-25 pale katika mitaa ya Kariakoo Jangwani. Max Mpia Nzengeli kuelekea mwisho wa msimu, mabosi wa Dar es Salaam Yanga Afrika walihitaji kuongeza naye mkataba kabla ya kufikia mwishoni mwa msimu. Hali iliyoenda kuwashtua zaidi viongozi wa Dar es Salaam Yanga Africa ni Max Mpia Nzengeli kugomea mkataba mpya mpaka pale patakapomalizika msimu wa 2024-25. Mashindano ya NBC Premier League pamoja na mashindano ya kimataifa pamoja na ligi ya CRDB Federation Cup. Max Mpia Nzengeli aligomea mkataba mpya akidai ya kuwa watakaa mezani ili kuona mkataba wake unaboreshwaje kuelekea mwisho wa msimu, hali iliyowashtua zaidi mabosi wa Yanga, kwani Max Mpia Nzengeli alikuwa akihusishwa na timu kibao za hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukaenda msimu ukamalizika, mabosi wa Yanga wamesajili vifaa vipya, lakini Max Mpia Nzengeli bado alikuwa akiendelea kuwasumbua kuongeza mkataba mpya. Mpaka juzi amekubali kusaini mkataba mpya wa kuendelea kusalia klabuni hapo mpaka mwaka 2027, akisaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia klabuni hapo yenye maskani yake pale Jangwani Kariakoo. Max Mpia Nzengeli, moja ya vipengele vizito ambavyo vilivyoacha hoi katika mkataba wake mpya aliyosaini, aliamua kumbeba kijana ambaye alimsaidia toka alipofika kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwasili nchini Tanzania. Alipokelewa na kijana mdogo mwenye uwezo mkubwa akiwa uwanjani, Dennis Nkane, ambaye alimpambania kipindi hata Max Mpia Nzengeli alipopata majeraha na kushindwa kupona kwa tiba za hospitali pamoja na madaktari. Dennis Nkane aliamua kumchukua Max Mpia Nzengeli na kumpeleka kwa wataalamu wa tiba za kienyeji mpaka pale alipopona na kukaa sawa na afya yake kuimarika na kiwango chake kuimarika maradufu na kuzidi kupambana na wachezaji wa kibongo ambao wana mambo mengi nje ya uwanja. Max Mpia Nzengeli aliwaambia mabosi wa Yanga akiwemo Rais Injinia Hersi Said ya kuwa ili asaini mkataba mpya wanapaswa kumpa mkataba mpya pia Dennis Nkane wa kusalia klabuni hapo mpaka 2027, na sio mkataba mpya tu, bora mkataba, na mkataba huo anahitaji kuuona ili aweze kuridhia kwa kusaini kwa kijana huyo ambaye alionyesha upendo kwake. Alisema ya kuwa huu ndo wakati wangu sasa, bila ya mimi Dennis Nkane Yanga wanaweza kukuacha pasi na sababu zozote za msingi. Na ikumbukwe mabosi wa Dar es Salaam Yanga Africa walikuwa tayari kuachana na Dennis Nkane ili kuweza kuziba nafasi yake ambayo amehudumu klabuni kwa zaidi ya miaka 4 mfululizo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said mwishoni mwa msimu alizani ni swala la utani, ila mpaka Max Mpia Nzengeli anasaini mkataba mpya, hilo sharti lake lilitekelezwa na Dennis Nkane akapewa mkataba wa miaka 2, na aliyeusimamia mkataba ule na kusaini alikuwa ni Max Mpia Nzengeli. Mkongomani ameamua kurejesha wema kwa wema, upendo alioonyeshwa na kijana toka alipofika nchini Tanzania. Aliamua kuulipa kwa ajili ya mkataba mpya wa kusalia Jangwani mpaka 2027. Tujifunze kitu katika jamii. Max Mpia Nzengeli ametufundisha kwa vitendo, sio kwa maneno. Ameamua kutenda wema ambao aliyotendewa na kijana, naye ameamua kuulipa maradufu kadri awezavyo kwa wakati wake, na itakuwa ni shukrani ya dhati kwa kijana Dennis Mpaka siku ya mwisho wa maisha yake hatokaa kusahau wema aliyotendewa na Maxi Mpia Nzengeli. Usichoke kunifuatilia katika chaneli hii kwa habari nyingi zaidi za kusisimua na za kufurahisha. Engineer Hersi Said, master plan wa Dar es Salaam Young Africa, wakati huu alikutana na changamoto ambayo hatowahi kuisahau mpaka anaachia uongozi wa Dar es Salaam Young Africa.